Kenda bado yupo na mpira, pitisha kwa mguu wa kushoto kwa Yaya Zaidi, anaenda chini, ambiwa hakuna chochote, ni mkwaju wa penalty. Aliingia Yaya Zaid akapewa changamoto na Seleman Omari, akatazama nini ambacho kimetokea, lakini mwamuzi alitazama pembeni akamwona msaidizi wake anasogea kwa kuingia ndani, ni moja kwa moja na sheria ni foul imefanyika na unapaswa kuwa mkwaju wa penalty. Anaenda Faisal, anaandika bao la kutangulia kwa Azam FC. Dakika ya 15 inakwenda kumfanya afunge bao lake la 12 mpaka hivi sasa. Faisal Salum anatumia faida ya Yaya Zaidi kuwekwa chini, ni mkwaju wa penalty ambao unakwenda kuwapa Azam FC bao la kutangulia. Faisal Salum pasiko na mashaka yoyote anamuuza vibaya mno Musa Mbisa.